Tatizo ni unapozungumzia hormonal imbalance kweli ni swala pana, na ukubwa wa tatizo hasa kwa vijana wa umri wetu unaonekana ni kubwa zaidi, ambayo inawezekana ikachangiwa na vitu vingine.
Okay.
Unajua kushindwa kukamilisha uzazi, yale malengo yako, kubeba ujauzito au kutungisha ujauzito, sio tu swala la hormonal imbalance peke yake. Kwa sababu ili mimba itungwe, kuna vitu kadhaa ambavyo lazima vitokee au vikamilike.
Okay. Yes.
Kwanza lazima kuwe na mbegu za kiume zilizokomaa ambazo zinaweza kutungisha ujauzito.
Yes.
Sawa.
Yeah.
Cha pili, hizi mbegu lazima zitoke kwenye kiwanda ziweze kwenda zifike kwenye uke tayari kusafiri kwenda kurutubisha yai. Kwa hiyo sio tu mbegu ziwepo ziko kwenye kiwanda, kwenye korodani zimekaa zikatungisha ujauzito kwa mtu ambaye hawajakutana naye.
Yeah.
Kwa hiyo cha kwanza ni mbegu zilizokomaa. Cha pili, hizi mbegu ziweze kufika kwenye uke. Zinafikaje? Kwa kujamiana na ili mbegu ziweze kumwagwa kwenye uke. Hiyo ni kitu cha pili. Cha tatu, lazima tuwe na yai lililopevuka ambalo liko tayari kurutubishwa.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Kwa mbegu zimefika, lakini tuwe na yai lililopevuka. Kwa inawezekana umekutana mbegu zimeachwa pale, lakini hakuna yai linalosubiri rutuba.
Yeah. Yeah.
Kwa unaweza ukasubiri ujauzito usitokee.
Usitokee.
Kwa yai na mbegu vikiwepo, sasa vikutane katika mazingira ambayo ni rafiki, yai lirutubishwe, na baada ya kurutubishwa hili yai liweze kusafiri lije kwenye mji wa mimba tayari kwa ajili ya kulea ule ujauzito mpaka pale ambapo mtoto amekomaa tayari kwa kuzaliwa.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia kuna vitu kama vitano ambavyo chochote kimojawapo kati ya hiki kisipojitokeza kwa usahihi, tayari ujauzito hapo unaweza usitokee. Kwa ndio maana kabla mtu hujafikia mahali ukasema kwamba mimi nahisi ni kwa sababu ya hormonal imbalance, lazima ujaribu kuzungumza na mtoa huduma ya afya, apate historia yako, akufanyie uchunguzi wa vipimo.
Yeah. Yes.
Alafu baada ya hapo vyote vinapatikana Marie Stopes.
Na vyote vinapatikana Marie.
Na kikubwa zaidi, zamani masuala ya uzazi yalikuwa na focus zaidi kwa kina mama.
Yes.
Sasa tumekuja na kampeni ambayo inasema tunaita Women Wellness Campaign, ambapo kwenye kampeni hii tunataka kusafiri na huyu mwanamke tangu anabalehe mpaka kukoma kwa hedhi.
Yeah. Oh, okay.
Lengo ni kuhakikisha huku mwanzoni anapata taarifa, anajitambua, anajua nini anatarajia, nini asitarajie, nini afanye, nini asifanye, ili ajiandae kuja kuwa mzazi bora.
Yeah.
Sawa? Na baada ya hapo hedhi inapokoma, wengi wanakutana na changamoto tofauti tofauti.
Yeah.
Tangu unaelekea hedhi kukoma mpaka hedhi inapokoma, wanapata wapi msaada? Sawa? Kwa hiyo tumeona ni muhimu tukasafiri naye huyu ili tuhakikishe anapita huku salama na anaimaliza hii hedhi salama, na zile changamoto anazokutana nazo anajua wapi pa kwenda, na tumsaidie kama atahitaji matibabu.